Nimeshindwa kumfanyia hivyo kabisa, kwa sababu kila nikifikiria naona unachokifanya ni wizi.
Raida, choice is yours. Chaguo ni la kwako mwenyewe. Tufanye huu mchongo au mdogo wako afe. Unajua, nakushangaa sana. Kama wewe ni mwema kiasi hiko, kwa nini uliamua kubaki na zile picha, ili hali unajua zinaweza zikamletea madhara yule binti? Zile picha sio nzuri kabisa, na sasa hivi tunazihitaji kwa sababu tunahitaji hiyo pesa. Na kuomba Raida, acha ujinga.
Ni kweli unachokizungumza, lakini zile picha nimebaki nazo kwa sababu si unajua mimi sijawa na mahusiano muda mrefu. Kwa ufupi, sina mpenzi. Kwa mimi zile picha nikizitizama nafarijika kiukweli.
Umeona, ulikuwa unatumia picha hizo kwa matumizi ya kipumbavu. Kwa sasa hivi umepata matumizi sahihi. Kwa hiyo sasa tumia akili.
Sawa, nakuelewa kaka.
Bado unashambuliwa na tatizo lilokuwa na tatizo kwenye tatizo lenyewe, na hilo tatizo ili liondoke, lazima uwe na maamuzi, na maamuzi yanatoka kichwani. Sasa cha kushangaza kwenye kichwa chako hapo hapo ndo kuna tatizo. Kwa hiyo unatakiwa utenganishe tatizo na maamuzi, ili tatizo litoke, abaki maamuzi. Mahusiano yako hivi, unaweza wewe ukampenda mtu sana, lakini huyo mtu akampenda mtu anayemjua yeye sana, alafu mtu mwingine akakupenda wewe sana. Kwa hiyo maamuzi unaotakiwa kuyafanya ni kuangalia moyo wa mtu kuliko moyo wako, kwa sababu moyo wako umetengenezwa na jicho moja, lakini moyo wa mtu ambaye anakupenda wewe umetengenezwa na macho mawili, kakuona, kakutamani, kakupenda kabisa. Kwa hiyo kwenye maamuzi sahihi ni pale ambapo maamuzi sahihi yapo. Chora mstari kwenye hili. Anayekupenda ndio bora zaidi kuliko unayempenda wewe, kwa sababu unayempenda wewe ni wewe unaambukiza hisia zako kumpenda yeye, lakini anayekupenda yeye kaamua hisia zako kukuleta kwako. Kunielewa mimi ni ngumu, lakini kuishambulia akili yako kuelewa ni rahisi sana. Na unaweza ukawa na misimamo mingi tena yenye nguvu kwenye mahusiano yako mingi tu, na ukaona imesimama ngingingi, lakini hiyo hiyo misimamo kuna muda inakuja inakusaliti, inalegea, unabaki wewe bila msimamo.
Unajua tangia mara ya kwanza nakusikiliza, kuna vitu vingi unavyoongea, yaani inaonekana unajua vitu vingi kweli. Kwani wewe ni nani? Na alafu mbona unajua vitu vingi vya kichwani kwako? Yaani mbona kama unanichanganya ndio mwingine.
Wakati unalamba mi natafuna, wakati we unatafuna mi nameza. I was there before you. Hiko kinachokukuta ni sehemu ndogo sana ya vilivyonikuta mimi, because I've been passing through many things around. Everything that you are facing now, I've been facing all over the years.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka.
Tulikaanza vizuri tu mwanzoni, umekuja kuharibu mwishoni tu. Zifesi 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 nini? Tunaongea Kiswahili unachanganya mambo tena.
Nani? Na unataka nini kwangu?
Ukihitaji hizi picha zifutwe, naomba uandae kiasi cha shilingi milioni 2. Naomba hili swala sifahamu mtu yoyote zaidi yako mimi naye. Una masaa 72 ya kutimiza hili jambo. Usipotimiza kwa wakati, hizi picha nitazisambaza kila mahali, na hii naomba uweke akilini, kuna siku 3 tu.
Njia gani yangu ninayopitia, siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe.
Kilikuu, nimekuita hapa na kazi nataka unifanyie. Kuna kijana mmoja anaitwa Butua, ni mlevi sasa hivi. Nilikuwa nataka umfuatilie, ujue anapoishi, anachokula na kila anachofanya.
Madam, nimfuatie kwa kipi? Anakuwa mtu analewa, anashinda babana eleweki. Alafu kiangalia yule ni mtu mzima. Nimfuatilie kwa kipi yani?
Nina sababu zangu na ndio maana nimekutuma. Wewe fanya kazi yako, hayo mengine hayakuhusu.
Sikia bwana, ni kweli unanipa kazi, ila hii kazi unayonipa nimfuatilie kwa kipi? Wewe nieleweshe niweze kuelewa ili kazi yako tu ifanye kwa ufasaha.
Unaona mpaka nimekuita huku sijakuitia nyumbani, ujue hili jambo ni la siri. Kwa hiyo fanya kazi yako. Kama huwezi niambie nimtafute mtu mwingine anifanyie kazi yangu.
Okay, sawa. Mimi kazi yako nitaifanya. Je, na malipo yangu yanakuwaje?
Fanya kazi yako uniletee majibu, kila kitu kitakaa sawa.
Okay, sawa. Mimi yule jamaa najua njia zake zote anazopita na anachokifanya nakijua. Kwa hiyo nikuhakikishie, nitakuletea majibu yaliyonyooka.
Sawa, nasubiria majibu yako.
Kwa hiyo nikaanze kazi.
Kaka, nimekuja na ujumbe mzuri kidogo. Nimekutana na yule dada, tumeongea vizuri na nimempa siku 3. Kwa hiyo natarajia naweza nikapata pesa.
Ha? Siku 3 mbona nyingi sana? Alafu umemwambia kiasi gani?
Kiasi nilichomwambia, nimemwambia shilingi milioni 2. Milioni 1 kwa ajili ya matibabu ya mdogo wangu na milioni 1 kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya nyumbani.
Mimi imeniweka wapi hapa?
Kwenye hiyo milioni 1 nadhani kidogo unaweza kupata na pia.
Anyway, not bad. Naona mdogo wako anaenda kupona sasa.
Bila shaka, na mimi na imani kwenye hiyo. Na akipona mdogo wangu nitafurahi sana. Nimeteseka kwa muda mrefu sana. Nimehangaika, nimetabika. Na pia nitakuwa nimemfurahisha mamangu huko alipokuwa mbinguni. Kwa atafurahi akimwona mdogo wangu apona.
Lakini mimi nina mpenzi. Kuna mwanamke nampenda kweli, na sipo tayari kunisaliti. Mimi naona bora tu tuendelee na ushikaji huu na urafiki na kafaa, lakini tukifika kwenye mapenzi huko inakuwa kama vile tumevuka mipaka.
Ukihitaji hizi picha zifutwe, naomba uandae kiasi cha shilingi milioni 2.
Kamila, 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 Kamila.
Wewe tena kiguna njia. Yaani kukaa nyumbani uwezi. Unikienda wapi na gengosha funga kwa.
Nilikuwa nakwenda kwa mama Ashura, si unajua tena shughuli ile inakaribia.
Mama, mimi nipo ndani hapo.
Alafu subiri kwanza. Hivi mbona Kamila huyu siku hizi simuoni kukaya hapa, eh? Mahana tokea siku ya tatu mimi simuoni nyumbani hapa. Na sio kawaida yake. Yaani yeye kutimba muda wote. Lakini sasa hivi simuoni nyumbani wala njiani sikutani naye. Shida ipo wapi kwa?
Kamila kazingua. Kamila mimi nilikuwa naleta ushikaji. Mimi nilikuwa namuona kama mwanangu tunsela. Lakini yeye nikileta mambo ya mapenzi tena. Eti nikiniambia ananipenda, nataka mimi niwe mpenzi wake, ikiwezekana mbele huko nije kuwa mume wake. Na wakati mimi na mchumba wangu mwenye unanijua Makombo, maana nikampenda. Na yeye anataka hapo wapo. Sasa mimi nikancha ukweli, nikamwambia bwana, mimi na mpenzi wangu. Na tunapendana kumoyo, yani tunapendana tangia zamani huko, tangia darasa la 7. Mapenzi ya muda mrefu hayo. Ndio hivyo tunatangia hapo, yeye naye nguka kata maongezi na mimi hataki. Mimi mwenyewe ndo mwingine nauma kweli moyoni. Kwa sababu wewe nifanye vitu vingi vya wema. Kwa hiyo napata maumivu kwenye moyo. Naona kama vile nimemkataa kwa nguvu.
Sasa wewe hapo ndio ulipozingua. Yaani wewe umezingua hapa pa kumwambia ukweli. Yaani Kamila mkupambania sana. Yaani mpaka sasa hivi unaonekana mtu, unaonekana mwanaume. Mpaka Makombo sasa hivi anakuonea wewe wivu kwa sababu juhudi ya Kamila. Alafu wewe unamwambia unitaki juu juu. Yaani ungekuwa unitaki kweli lakini usingenchana live. Bora ungempa vipengele. Kuonekana na kufikiria nitakupa jibu kesho. Yeye anakuwa anakaa na imani kusema wewe unampenda. Lakini uliponchana ukweli ndio ulipoharibu.
Shida yako na wewe kipomeki kidogo tu unaimba mpaka nyimbo za nzio. Yaani naongea kweli yani. Lakini nimekuelewa. Yao yameniingia. Mimi nitaangalia na kufanya. Tajua nifanyaje. Ila mapenzi sema ngoja tuone tu.
Ila mimi ndo wala sijali. Hata kama wewe umenikataa, mimi namfuata macho macho, unanijua tena. Mimi mambo ya shangazi nataka, mimi don't care. Mimi namfuata. Nafanya kumfuata humombe msamaha.
Napenda kulava bure, una lolote. Kujifanya nampenda kumbe unataka hela zake tu.
Kamila, una shida gani? Mbona kama uko sawa?
Hivi anti, kwa mfano upo kwenye mahusiano alafu yanakutesa sana, ni kitu gani unachokitumia ili kiweze kukupa furaha?
Kamila, usitaki kuniambia kwamba hivyo ulivyokaa kinyonge leo kutwa nzima una mawazo uko sawa, ni mambo ya mapenzi? Hivyo umri wako hapo ulipo sasa hivi unaanza mapenzi? Hivi unajua kama kuna vitu vingi vya kufikiria, vitu vingi vya kuwaza na sio mapenzi? Mapenzi yapo tu. Yaani wewe umri wako uliokuwa nao sasa hivi ni wakati wako kupambania ndoto zako, lakini sio kuwaza mapenzi. Wanaume wapo tu, yaani wapo na kila siku wanazaliwa, kila leo. Hebu kaa sasa hivi, waza vitu vya maana, waza maisha yako ya baadaye yatakuwaje, pambania ndoto zako, lakini usikae ukafikiria habari za mapenzi. Mapenzi yapo tu. Hebu achana na mambo ya kijinga kabisa. Hebu nenda kaangalie chakula tule, ndio umeenda saa hizi, njaa zinauma.
Ehe, haya nawe vipi asubuhi asubuhi nyumbani kwetu?
Yaani kwenu hapa nifuate nini zaidi ya kitu kimoja? Yaani wewe nimekuja hapa nataka nijue wewe ndugu yangu umeniloga umemwitia nkende, eh?
Huyo ndugu yako nimemloga kitandani.
Eti namloga kitandani, nitajuaje wewe uko viuno gani uliloga kitandani wewe? Wewe sema riziki, yani
Una nani? Makonde ndugu yake Chadi.
Chadi Cosmetics ke? Nasikia. Ehe, anataka nini?
Yaani hapa mimi nimekuja kuambia nyinyi familia, mumuache ndugu yangu pumue. Yaani nyinyi kila mkipita, kila nikikaa Makombo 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 ya chani. Mumuache ndugu yangu pumue. Kwani nyinyi mnataka hafe au?
Wewe unamtaka ndugu yako?
Maneno yako uchunge mipaka, umenielewa wewe? Mimi nataka nikakaa nikanitaka ndugu yangu sasa hivi.
Sasa kwa nini umetoka huko kwani unakuja hapa kwa ajili ya ndugu yako?
Utoke kwenu uje hapo mkatae mdogo wangu kati kakako kampenda. Wewe unamtaka mdogo wako.
Yaani huyu ndo anajishobosha. Yaani kila kukicha anakuja nyumbani, kila kukicha anakuja nyumbani. Anakuja kufanya nini? Yaani huyu ndo ananitaka ndugu yangu. Kila kukicha namuona barazani pale, hata nikantimua ndugu yako huyu aelewe asikii.
We mjinga kweli, mtoka nyumbani kwangu, mwangalie kwanza alivyo. Hivyo una wazimu wewe? Huyo mdogo wako ana nini hasa mpaka mdogo wangu amng'ang'anie? Mdogo wako mwenyewe ndo akatoka huko shobo zake anamtaka mdogo wangu. Na sisi na watoto mjini katukuta hatuna pambamba, tukamchukua tukamweka hapa kwa babake yule sasa hivi. Muda wote anakuja hapa. Nakupenda Makombo. Wewe na unakuja nachana na mdogo wangu kwa mnatuchanganya. Mdogo wako kashadata. Nenda tu wifi.
Kumbe na wewe unashadadia. Ela na uto ndugu yangu ile. Kumbe unakula wewe ndo maana unanenepa. Ndugu yako unanyima ni nyama, wewe ndo unanenepa na una vitako vinachomoka tu kwa ile ndugu yako.
Utajua mwenyewe sasa, sisi katoka mwenyewe. Hebu nenda nyumbani, kondoka nyumbani kwangu bwana, usipigize kelele sasa. Toka hapa.
Yaani nahakikisha mwaka huu mnakufa na njaa nyinyi.
Tufe na njaa tunaanzaje kufa? Nenda bana wewe.
Watazame wativo kwani. Shule zinatisha. Vijumba vinyavieleweke muni muji venye muna mashauri. Na mwaka huu Chadi ana mwanamke mwingine. Pisikali tako hili sio huyu aliangukia na pasi. Na wewe ulitaka kumuua huyu. Ndio maana wewe umekuwa wa kwanza hukunusurika kufa ndo akapata uwembamba kama stick.
Nenda huko bana, toka hapa.
Na ninakwenda lakini mtokoma nyinyi.
Nenda bana wewe, katoka mwenyewe, si wema. Si wema hatuna, nenda. Makubwa. Unaona vitu vyako hivi? Unaona ujinga unaoleta hapa nyumbani kwangu asubuhi asubuhi, sina hata hela hapa, sijaenda hata kazini tena nakutana mikosi. Unataka uniambia tutakula humu ndani leo mshenzi wewe, mwangalie kisura chake kama ndimu, pumbavu wewe. Mwanaume mwenyewe hana hela, maskini ya Mungu, mfupi kurefuka refuke, vituko kama hivi. Wewe ukoje wewe? Wewe nitakufukuza hapa na uchadi wako. Umenielewa sijui? Mwangalie kwanza alivyo. Nenda kwa unapotaka kwenda. Nyo.